Tumempokea makamu wa rais wa Jamhuri ya Cuba na tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Kwanza mahusiano yetu kama nchi mbili, kwa maana ya mahusiano ambayo yapo kihistoria, namna ambavyo tumefanya kazi kwa pamoja, kwanza katika kupigania uhuru wa nchi nyingi za kusini mwa Afrika, Cuba walikuwa mbele sana, lakini pia ushirikiano tuliokuwa nayo kwa maana ya nyanja zingine. Mojawapo ni masuala ya kijeshi. Wapo wanajeshi kutoka Tanzania walienda Cuba kujifunza, lakini pia Cuba walituma hapa wataalamu wakajifunza wa kwetu. Kwa hiyo tumefanya nao kazi kwa kweli kwa kipindi kirefu. Maeneo mengine ambayo tumeendelea kushirikiana nao na yalianza kihistoria, sasa ni haya ya kidiplomasia, na kwa kweli kazi imeenda vizuri. Mojawapo ya matokeo chanya ya mahusiano ambayo yamekuwepo kati ya Tanzania na Cuba ni uwepo ndani ya nchi yetu. Kule Kibaha kuna kiwanda cha viuatilifu vya malaria ambayo kwa kweli ni kiwanda kikubwa sana, na uzalishaji wake kwa sasa wanaendelea kuzalisha dawa na inatarajiwa kwamba wataweza kuzalisha dawa nyingi zaidi kwa ajili ya Tanzania, lakini pia kwa ajili ya maeneo yote yenye malaria. Na kwa sasa serikali inaweka mipango mizuri kuhakikisha kiwanda hiki hakizalishi tu viuatilifu vinavyohusu malaria, lakini pia kuweza kutengeneza na mbolea na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kiwanda hiki kitakuwa mkombozi katika maeneo mengi ambayo Tanzania tunauhitaji kwenye upande huo wa madawa. Lakini jambo lingine ambalo tunashirikiana nao ni kwamba katika ngazi ya elimu Cuba, kwa maana ya chuo kikuu cha Havana kimeingia mahusiano na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa maana ya kubadilishana wanafunzi, kubadilishana uzoefu, lakini pia jambo lingine kubwa katika mahusiano hayo ni kuhusu kujifunza lugha kwa wataalamu, kujifunza Kihispaniola, lakini pia kwa upande wa wenzetu kutoka Cuba kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo hiyo itarahisisha zaidi mahusiano kati ya nchi hizi mbili. Lakini kwa sababu leo tumetembelewa kwa upande wa bunge, tumepata nafasi pia ya kuzungumza naye kuhusu mahusiano yetu yaliyopo kati ya Tanzania na Cuba kwa upande wa mabunge yetu mawili. Na leo nimepokea mwaliko wa kwenda huko Cuba kutembelea bunge la Cuba, na hivyo tunajipanga kuweza kufanya hivyo ili kuweka mazingira ambayo wafanyakazi wa bunge la Tanzania wanaweza kwenda kujifunza Cuba, lakini pia wafanyakazi kutoka Cuba wanaweza kututembelea hapa Tanzania na wao wakajifunza kutoka upande wetu. Na vivyo hivyo kwa upande wa wabunge kuweza kushirikiana katika ngazi ya kamati kwa maana ya kujifunza namna mambo yanavyokwenda. Na sasa hivi tunazungumzia kuhusu artificial intelligence ambayo tunazungumzia kwa ujumla kukua kwa teknolojia ya mawasiliano, lakini pia kukua kwa matumizi ya teknolojia katika nyanja mbalimbali. Na kwa upande wa bunge tumeanza kwa maana ya kwamba pengine hatuiti jina hilo, lakini tumeanza kwa sababu sisi kama bunge tunatumia teknolojia sasa katika mawasiliano, hatutumii makaratasi kama ilivyokuwa zamani. Hiyo ni sehemu ya hayo maendeleo. Kwa hivyo tutaweza kubadilishana uzoefu kwenye ngazi hiyo pia. Sasa kwa ujumla pia tumezungumza kwa sababu bunge ndio tunaoishauri serikali, lakini pia tunaisimamia serikali. Kwa upande wa madawa wenzetu wamesonga zaidi na madawa ya aina mbalimbali. Yako madawa yanayosaidia kukausha vidonda kwa haraka, na sasa hivi tunafahamu kuna changamoto kubwa ya wagonjwa wa kisukari. Wenzetu wanazo dawa zinazoweza kusaidia kuponya haraka vidonda vile ambavyo wanavipata watu wenye kisukari. Wengi huwa wanavipata miguuni, kwa hivyo wao wana dawa za namna hiyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kutusaidia sisi kama Watanzania, na tumewaomba ili tunapoishauri serikali kwamba iagize dawa kutoka Cuba kwa zile ambazo hatuna uwezo wa kutengeneza wenyewe hapa, basi Cuba iwe imeweka mazingira mazuri, kwa maana ya kwamba bei iwe ni ile bei ambayo tunaweza Tunaweza kuishauri serikali kwamba ielekee huko kwa sababu bei iko chini pengine kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo yako maeneo mengi ambayo tumezungumza kwa maana ya mahusiano, tumezungumza pia kuhusu hoja ya utalii kwa maana ya Cuba, kwa urafiki tulionao Cuba, wanaifahamu zaidi Tanzania, wanaweza kuwaeleza nchi nyingine ambazo pengine hatuna mahusiano ya karibu sana, wanaweza kuzungumza nao kuona namna ambavyo wanaweza kufika Tanzania na kuangalia vivutio vyetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Balozi hapa Humphrey Polepole alikuwepo, lakini pia alikuwepo Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii ambaye tumezungumza kwa kweli hoja zao, kwa maana ya kwamba tunatamani tupate watalii kutoka Cuba, na pengine si lazima watoke nchini Cuba, lakini kwa wale wanaoenda kutembelea Cuba basi waweze kuelezwa na vivutio vilivyoko huku, kwa hivyo tupate watalii pia kutoka upande huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameondoka hapa kwetu, na kwa kweli tunamshukuru kwa ujio wake na kwa hayo ambayo tumeweza kushauriana.